Sasa aje?
Shwari kama kawaida.
Ni follow mwanangu.
Noma rafiki yangu, naona busy.
Eh, babu si unajua tena. Bosi asija kakasirika mahesabu hajakaa vizuri. Afu ukawa usoro.
Hizi nywele sema ndo zenyewe hizi style hizi kama zimerudi hivi.
Sisi kama alishakizi.
Eh, hizo zimerudi sasa hivi.
Eh, mambo yanaendaje lakini mwanangu?
Ah, kama kawa tu.
Fresh. Naona piga ma selfie nini?
Ah, bwana kuna vitu fulani hapa nilikuwa naviangalia angalia hapa.
Muba mwanangu unapenda mauzo.
Hamna, sio mauzo, tunafuatilia tu. Unajua sasa hivi kila kitu ukiangalia huku unapata habari zote. Si unajua mwenyewe mji jinsi ulivyo.
Kwa hiyo hapo sasa unaangalia nini? Sasa unapiga picha tu.
Ah, unapigaje picha hapa? Kuna mambo nilikuwa naangalia bana.
Unaangalia nini Muba mshikaji wangu? Mimi sikujui.
John, acha kunizingua bwana ujue. Mtengeneze dada kwanza hapa, amalize tuongee vitu vingine.
Eh, sasa mtoto mwenyewe alivyosimama. Simamia ukucha.
Ndio inavyotakiwa hivyo. Eh bana,
Huyu.
juzi rafiki yako nilivyokutana naye alikuwa na lawama nyingi sana.
Alikuwa na?
Si dada yako huyu hapo.
Ah, alikuwa nadhania.
Memleta Jux.
Oi,
Sio
Oi, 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 oi.
inakuwaje?
unamjua Jux?
Vipi?
Inakuwaje mwanangu? Kama kawa.
Fresh, karibu kama kawa.
Oi.
Mwanangu fresh, sema
Mzuka.
Jux kama MwanaFA.
umetukuta mzigoni nini?
Kama MwanaFA
Ah, mimi ngo nishanyoa.
Yeah.
au African Boy.
Si bora ninge
Ah, da see.
African boy.
unaweza kufanya kitu hapo?
Umefeli Jux mshikaji wangu.
Jux.
Ah, so Jux.
Kashamaliza kila kitu hii.
Si bora hapo umefanya chochote, si ndio?
Sasa Jux.
Sasa nini?
Hapo labda
Eh?
Aha!
Muba kama arudishe wei kidogo hivi.
Tutafanya nini hapa?
Salama.
I say msimwambie rasi mteja wangu I say.
Hata mistari kuiweka sawa nini
Mzima.
Eh, labda nitaweka sawa
inyoke.
Eh.
La Aziz.
mistari kidogo.
Ah, sijasalimia huku bana.
Upo? Salimia ucheupe.
Inakuwaje? Shwari.
Lakini wewe upende wanawake weupe?
Ah.
Wanapenda weusi weusi hivi vidogo vidogo vya upepo.
Kwa nini asipende weupe sasa?
Have a seat.
Hapa eh?
Yeah. Jamani, toka mzigo umeachwa na bosi Re mpaka saa hizi jamani, hata hamjatia kwenye nani?
Noma. Ah, hivi vitu si vinahusika hapa si
Mlikuwa mnafanya nini jamani? Hii kazi yenu kuzogoa tu humu.
Mwanangu Muba umefeli.
hamna hapa, si ndo masaluni kwenyewe hapa.
Ah, jamani. Hivi vitu vya watu hizi zawadi. Eh?
Vinahusika hivyo hapo. Hapo leo afadhali utusaidie leo.
Salale. Jux umemwona?
Anaitwa African Boy.
Mbona
Jux.
Anaitwa Jux.
unakandamiza sana?
Hivi unajisikiaje mtu akikosea jina lako mzee?
Ah, vibaya sana.
Unajisikia vibaya?
Kuna wengine anaitwa Jax. Ndo anaua kabisa.
Anaitwa Jux. Si ndio?
Anaitwa Jux, sio Jux.
Jux, Jux.
Jux.
Si ndio Salama anasema Jux.
I think we're done, eh?
Au sio mbaya, African Boy imekaa poa pia.
African boy.
Yeah.
Yeah, ile kitu yako bana hujatuletea mshikaji wangu.
Subiri kidogo nikuspray nini? Eh?
Dai bwana eh.
Jux.
Yeah, nimefeli sana. Next time inabidi ujue na vikai nimeleta sasa hivi zishaisha zile.
Umefeli mno.
Zinakaaga muda mfupi sana.
Oh yeah? Zinaenda kama njugu kwetu Unguja tunasema.
Yeah. Bwana nashukuru Mungu zinaenda sana, yani watu yani wanazikubali sana.
Fresh sana.
Yani
Okay, ndo hapo nataka nikuulize swali langu la kwanza.
yeah.
Unajua kumekuwa kuna trend ya watu kutengeneza vitu vyao kibongo bongo, tuanzaga na t-shirts
Yeah, it's okay. I think we're done.
Yeah.
zinaandikwa sijui nini nini mimi nini nini, unajua zile maneno maneno fulani ya shombo ya shombo au ma camp camp nini,
50. Acha apige mdomo mimi nichukue mpunga hapa.
Yeah.
Thank you very much.
but hazikuwa na quality nzuri.
Poa boss. Karibu eh?
Okay? Ay, bye cheupe.
Cheka huko. Bye bye.
Hazikuwa na quality nzuri.
Poa.
Ukifua baada ya siku mbili inakuwa imeharibika au marangi yanaingiliana na vitu
Karibu eh?
Yeah.
kama hivyo. Kitu gani ulikichukua under consideration wakati unatengeneza kofia zako na t-shirt zako?
Unajua mara ya kwanza wakati naanza African Boy ilikuwa tu ni hashtag yangu ya Instagram. Watu wananifollow wanaweza kujua. Nilikuwa naweka tu African, na sababu ya African Boy kule mimi nasoma China kule. Mara nyingi sana rafiki zangu ambao niko nao sio wa Tanzania. Watanzania ni wachache sana, wengine ni wa Marekani, wako wa Nigeria wapi. Walikuwa ambao walikuwa wa China na wa Marekani walikuwa wajui kama mimi ni Mwafrika, unajua. Sasa sijui
Si unajua ile maswag nini, unaona?
wanasema, afu unajua kule wanapojuaga wa Afrika sijui wanaonaga nini. Unajua watu wengi wa nje wakijua wanapojua Afrika kama Tanzania wengi hawajui Tanzania iko vipi. Wana Tanzania Afrika ni sehemu gani hiyo? Kwa nafikiri labda Afrika watu huko watakuwa labda watu fulani hivi unajua.
Kama wewe.
So akiniona mimi wanajua, ah, you're from Africa, mbona uko hivi sasa? Nikamwambia yeah, I'm from Africa. Lakini mbona hujakaa kama Mwafrika? Sema nyinyi Afrika mnafikiri wako vipi? Ah, sisi tunaona Afrika ni watu fulani. Nikamwambia mimi ndo kwa Afrika. Tunaenda tu sawa lakini mimi Mwafrika.
Sawa sawa. Kwa hiyo ikawa ndo African boy.
Kwa hiyo nikawa nasema sasa let me just call myself African Boy, kwamba mimi ni Mwafrika, sema na vitu fulani ambavyo vinaweza vikawa hivyo lakini bado mimi ni Mwafrika. Ndio ikaanza hivyo, hashtag yangu ikawa Africa kwa sababu nilikuwa na post pictures Instagram, watu wananiambia where are you from nini.
Sawa sawa.
Nikasema ah, acha nirahisishe tu. Na post picha naandika caption yangu then African Boy.
Sawa sawa.
Ikaenda hivyo ikaenda hivyo, ikaona caption imekuwa kubwa kubwa, imeenda imeenda, nikawa nikanisha hizo, nikasema kwani nisifanye kitu? Watu wakawa wananiita sasa African Boy, African Boy. Sasa basi naweza nikatengeneza kitu. Nakumbuka V12 aliniambia Jux, hii African Boy ni kitu, yani you can do something on it, like Kama watu wana appreciate kitu unachokifanya, unaweza kutengenezea hela pia. Nikasema let me try. Nika print hizo t-shirt unazosema wewe za hizi za kawaida tu. Nikamwambia jamaa, tengeneze t-shirt moja, andika tu African Boy niivae. Nikampa, akanunua si t-shirt wapi, ilikuwa moja piece moja tu, akaandika African Boy. Nikavaa, nikaweka Instagram. Watu wakaanza kusema, "Hey, huwa tunapata wapi hizo t-shirt?"
Kaona
Nikasema, kumbe kweli. Basi nikawa tunawajibu, naambia sitakuja, sitakuja. Nilivyorudi tena China, nikasema kwa nini nisifanye kitu ambacho kitakuwa kikubwa na kitu tofauti. Basi nikamcheki mshikaji wangu fulani anaitwa Zeddy Benson.
Achana na huo mfuko mwanangu.
Anaitwa Zeddy, yuko Beijing. Nikamcheki, nikamwambia oya, na idea hii na hii, akanitengenezea logo ya African Boy. Akatupia kama 3 4 hivi. Nikaziangalia, nikajua bwana, lakini bado nataka kitu tofauti sana. Basi watu wangu wa karibu nikaongea ongea nao. V-Money ndo alinipa idea ya hii logo ya
Wakati mko chumbani ama kwenye maongezi tu?
Amna, niko China, sio chumbani, tuko chumbani.
Ah, okay. Huh?
Nilikuwa niko China naongea naye, tunaambia bwana, na idea hii unaonaje? Akaniambia African Boy poa, lakini kwa nini usimweke kama mtu kama labda Simba au mtu fulani, afu yani kitu ambacho kitawakilisha Afrika, alafu fanye vitu vyako. Nikamwambia sawa, nikamtumia ile idea Zeddy Benson ambaye ni director wangu, ameshoot video zangu nyingi nyuma.
Hapa kama sikuoni.
Akaniambia Simba ni sawa, lakini naweza kufanya kitu kingine pia. Nikamwambia okay, fanya. Akamweka Masai yule kwenye logo yangu pale katikati, yule ni Masai. Akamweka Masai, akaniambia Jux, wewe ulivyo, Masai kwani usimweke swag? Masai ambaye amevaa chain nini? Unajua Mwafrika lakini ana swag.
Nice one.
Yeah, nikamwambia poa, akanitumia ile logo. Kwa hiyo ile ukiangalia ile logo yangu pale ni Masai ambaye amevaa chain, afu kazungushiwa nini? Chain za gold ana eleni nini. Kwa hiyo ni Mwafrika ambaye ana swag, lakini bado still ni Mwafrika. Ndio yeah, basi nikachukua ile logo.
That's nice, man.
Mimi siku zote nitafanyaga kitu bora nisifanyage. Yaani nikisema nataka nifanye kitu, waga nafanya kitu yani kionekane, yani kama t-shirt quality kali, kama video bora nishoot, lakini nikishoot video na shoot video kali.
Kio 100%.
Siku zote hata mziki, nikitoa mziki bora nisitoe nyimbo, lakini nikitoa nyimbo ndo niko hivyo. Kwa nikasema inabidi nijaribu kufanya hivi. Nikatengeneza piece kadhaa quality kwa gharama kidogo. Unajua kwa mwanzo nisema let me just try, nione itakuwaje. Nikatengeneza t-shirt na kofia nikazileta huko na mimi nikavaa. Yani ile siku ya kwanza zilipofika zile kofia, yani in 3 days kofia zote ziliisha na watu wakawa wanalalamika pia, bwana tunataka kofia nini. Nikasema this is the big business, naweza nikafanya nini? Nikasema okay, let me just invest. Sikuogopa tena. Basi nikaweka hela, naweza mzigo mkubwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, yani African Boy ni kitu kimoja kinachoniingizia mimi pesa sasa hivi.
That's nice, man.
Yeah, ndo ilianza hivyo.
That's really nice.
Yeah.
Na unazingatiaje quality? Ni kwa sababu we mwenyewe unapenda vitu vizuri ama pengine ulivitengeneza mara ya kwanza ukaona kwamba watu wanalalamikia quality, na kama hakuna malalamiko, kuna mpango gani wa mbele yake?
Ujue nime quality kwa sababu najua hii t-shirt hata mimi nitaivaa, unajua. Na mimi nikivaa kitu mtu akikiona, mara nyingi mashabiki wangu wanaona kama nimevaa mimi kitu ndo wao wanakipenda. Sasa mimi siwezi kuvaa kitu ambacho hakina quality, hakina nini. Yani nakuwa najidanganya mimi mwenyewe. Alafu ile ni brand yangu. Siku ya mwisho mtu akivaa t-shirt ya African Boy, kafua siku mbili imechanika. Sasa Jux naye basi vitu vyake vyote anavyofanya ni fake tu. Sasa kama hii t-shirt yake ile siku mbili, unajua?
Sasa.
Kwa hiyo ni kitu changu, hata kama napokuwa kwenye stage narusha hata miwani au kofia, kile kitu ambacho nakirusha pale, najua kabisa hichi kitu atakishika ule mtu, atakaa na wenzake, hichi kanirushia Jux. Siku mbili kavata kama ili nimepauka nini. Kwa hiyo mimi hata kumbe Jux ni mtu fulani mjanja mjanja, unajua? Kwa hiyo nakuwa naangalia sana hivyo vitu. Kwa hiyo African Boy nikasema quality lazima iwe nzuri kwa sababu naenda kuwauzia watu.
That's nice.
Alafu na bei pia ni sio bei ya kawaida, unajua African Boy kuna
Unauzaje zile kofia na tea?
nauza t-shirt 35,000, kofia nauza 25,000. Sasa kwa Watanzania tena kwa brand ambayo local ya nyumbani kununua t-shirt hivyo inakuwa ni kazi.
That's nice.
Lakini mimi ni sacrifice, nikasema let me just do it. Kila kitu unachokibrand kinakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unapomuzia mtu t-shirt shilingi 35,000 anategemea kitu kizuri. Kwa hiyo kuanzia mwanzo nitengeneza quality ambayo mtu hawezi kubishana nayo. Na mbele zaidi na mpango wa kutengeneza vitu vingine, t-shirts na bags, viatu, jeans, vitu vingi, lakini nahitaji hela, kwa hiyo najipanga then nitafanya hivyo.
Okay.
Kuna
Inshallah heri.
Yeah.
vijana wengi sana ambao wanahitaji, yani wanahitaji kufika kama level yako wewe, au sio? Lakini labda kuna wengine mitaji yao labda midogo, au kuna wengine wanajaribu kufanya kitu ambacho anajua kabisa siwezi, kama hivyo hana logo nzuri, labda hana soko zuri, lakini ndio ile tu kwamba mtu anaandika tu kwamba yani kuna t-shirt nyingi ambazo watu wengi wanaandika mwisho wa siku hazifiki kokote yani.
Yeah.
Wameibuka ibuka tu yani na misemo misemo ambayo unazungumziaje vijana, yani watu kama hao
Yeah.
Si uliulizia chai?
kwenye
Yeah, kweli mwanangu.
Hapo tuna ofa jomba.
okay.
Bwana, shukrani sana. Salute.
Lazima upashe pashe kidogo utumbo.
Unazungumziaje vijana kama hao kwenye upande wa soko lenu nyie, yani kama labda kwa upande wa kuharibu tuzungumzie yani.
Unajua mtaji kama unavyosema wewe kwamba kuna watu wanaandika tu maneno fulani fulani, lakini ni sio mbaya, ni moja ya ubunifu, kwa sababu kuna maneno kama yanakuwa yanatokea yanakuwa yana kiki mjini, unajua mtu anasema ngoja nitauza, lakini ile naona ni biashara ya muda, sio biashara ya kusema kwamba itakuwa kila siku.
Endelevu.
Hata mimi sikushindwa kuandika jina t-shirt zangu Jux, kwa sababu kuna watu wananipenda, wana love kabisa. Kuna juzi, kuna Instagram kuna mtu kanitaka kachora tattoo kaandika jina langu Jux. Sasa yule mtu t-shirt atanunua pia.
Demu au?
Ni mkono sasa sijajua ni dem, sijajua nini.
Ah, mkono you can tell. Kati ya hivi na hivi si unaweza kujua.
Lakini sasa alivyo ameweka filter fulani hivi, lakini nahisi atakuwa dem.
Sio hata kusema Instagram. Instagram tunaangalia picha nyingine, kwani amepiga picha moja tu.
Toka zako kashanijibu nywele zile.
Sasa mjibu.
Yeah, kwa hiyo mtu kama yule nikiandika Jux anaweza akatengeneza, lakini sasa mimi nikaona, narudi kwenye swali lako kwamba haya maneno maneno pia mimi kwa ushauri yangu, yani kama kisiwe kitu ambacho kama unataka kufanya biashara ya kudumu na kuingizia pesa, tafuta kitu ambacho kitakaa siku zote. African Boy ni kitu ambacho kinaweza kama miaka 20 mbele, kwa sababu African Boy ni mvulana wa Kiafrika ambao tupo kila siku sisi wa Afrika, labda Afrika hiyo haipo na kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nikasema siandike Jux, nisiandike sijui majina yangu ya nyimbo, let me just do this African Boy ambaye atavaa mtu yoyote pia. Mtu yoyote wa Ghana, Nigeria akiona African Boy atavaa. Kwa hiyo hayo majina mimi ninavyonaga kwamba ni sawa, lakini watu wa focus katika kitu ambacho kitadumu kwa muda mrefu.
Sasa.
Umenielewa? Na kuhusu budget, unajua yani ni bora utengeneze vitu vichache lakini kwa quality nzuri. Unajua tengeneza t-shirt 10, uza moja hata 30,000, 25,000, lakini ambayo mtu akinunua ajutii. Umenielewa? Unapata faida, unaongeza. Hata mimi nilivyoanza sikuanza kama sasa hivi, nimeanza kutengeneza piece nakumbuka 150 za t-shirt. Zilikuwa chache sana. Niliweka hela nyingi kipindi hicho, nilikuwa sikuplan kuweka kwenye t-shirt, lakini let me just try. Nikaweka, lakini hela ambayo imerudi ikanifanya nitengeneze zaidi piece nyingine zaidi. Kwa hiyo mtaji ni mwanzo, mwanzo ni mgumu siku zote. Una sacrifice biashara, unajua ni risk, unasema bwana let me just do it, unafanya. Kwa hiyo kama ameweza kutengeneza hizo t-shirt za kuandika 10 au 15, anaweza akatengeneza 5 za quality nzuri, akaziuza bei nzuri, akapata kitu kikubwa.
Kwa nini mziki?
Kwa nini unafanya muziki? That's what you mean.
Kwa nini unafanya mziki na pengine usingekuwa modo au dereva wa daladala au engineer?
Mi naamini kila mtu duniani ana kitu chake, unajua kila mtu ana, hatuwezi wote kama wewe, mimi siwezi kuwa mtu, yani kwa sababu unatangaza unaweza na mimi, kila mtu ana kitu chake ambacho mimi naona muziki ni kitu ambacho nilitakiwa tu nifanye. Yani kwa sababu tangu niko shule nakumbuka nilikuwa niko form 1, niko Green Acres. Kuna crew inaitwa BSB, ndio jina langu ya Jux ilipotokea. Hiyo BSB ilikuwa mimi, Case, kuna mshikaji anaitwa Dax ambaye ni kakaangu anaitwa ATM sasa hivi anafanya vitu vingine tu. Mimi ndo nilikuwa naitwa Juma. Wale washapata majina yao, mimi nilikuwa mdogo. Dax, Case, mimi nilikuwa naitwa Juma. Kwa hiyo walikuwa wanaimba, tulikuwa tunasoma watu wanaimba, mimi napiga beat kwenye desk zile, napiga nini, wanaimba, wanachana nini. Mimi nilikuwa nachana pia kwa sababu nilikuwa sijui chochote unajua. Nachana chana tu wanaambia, ah bwana. Yaani mimi nilikuwa mwisho, unajua ile unachana lakini unajua hapa nimefunikwa, unajua. Kuna bidi upige beat tu. Unakuwa yani basi hebu tukusikie na wewe, lakini wale ndio wakali. Kwa napiga piga zile desk nini, wanachana hivyo. Kaenda akasema basi tuanzisheni kundi. Kipindi hicho ndo kuna Wakali Kwanza, kuna makundi makundi mengine. Nakumbuka Wakali Kwanza walikuwa na eat sana kana Jocelyn kipindi hicho. Basi tukaanzisha crew pale, akasema lakini majina lazima ya match. Sasa wewe Juma, wewe jina lako hilo Juma tutalifanyaje hilo? Anaye Dax Case, kwa sababu alikuwa anaitwa Kasmil, wewe anaitwa Dula, akasema Dax. Basi jamaa akaniambia kwa nini usikuite Jux? Akasema lakini hiyo Jux ina maana gani kwanza? Sisi tukajiita Jux hapa afu tukachekwa mbele. Basi tukua kidogo tuna wazazi wetu walipeleka shule fulani kidogo, tuna elimu elimu kidogo, watundu watundu kwenye kugugo nini. Japo tuko wadogo, tuka Google Jux. Jux ni tukagundua kama ni kuna michoro fulani hivi inachoroga kama arts, wanachora chora tu kama maua fulani. Afu pia ni aina ya risasi ambayo inawekwa, kuna bunduki ndefu kama shotgun ambayo risasi inaingia kwenye hiyo shotgun, ikipigwa inatoka afu inapasuka, inatoa nyingine. Inaweza ikapigwa afu ukakuta mtu ametoboka matu.
Kama kwenye The Wanted zile bunduki risasi walizokuwa wanatumia.
Yes. Unaweza ukapigwa kwa kutoa matobo 4 5, lakini ni moja tu. Kasema it's not a bad thing. Sawa, let me just take it kwa sababu nikaenda hivyo. Basi kwa tunaenda. Sasa mimi tangu mdogo nilikuwa itokea tu, ilikuwa yani mimi nilikuwa najipenda sana unajua. Yani ni mtu fulani ambaye hata kiatu changu nilikuwa katika begi na daftari afu na brush yangu ya kiwi na yani mimi kiatu kikichafuka tu.
Lazima upige.
Yani nilikuwa niko hivyo tu, yani sijui ni nini unajua. Kwa hiyo ikaenda hivyo nini, raba yote ikitoka mpya mimi naweza nikakasirika kabisa, yani nalia kabisa nyumbani, jamani mimi nataka hii. Nasubiri Ijumaa nivae raba kali unajua. Nilikuwa tu hivyo. Kwa hiyo kwa nachukua kama jamaa huyu anajipenda sana, brother man sana unajua. Kaenda ikaenda, kuna kipindi sana hii brand ya Louis V ikawa imeingia ingia sana, lakini sasa huku ndo tulikuwa tunapata hivyo hivyo vitu unajua.
Nilikuwa naangalia sana fashion, nilikuwa na mimi na vivaa vaa vile, watu wakaanza kuniita Jux Vaton, Jux Vaton. Ikakuwa hilo jina sana hadi Facebook hivyo nini.
Mhm.
Kwa hiyo ikawa Jux Vaton. Kwa hiyo Jux ni muziki, Jux Vaton ikawa imekuwa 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 imekuwa. Then nakumbuka kuna mwaka baada kama miaka miwili mbele tuko vile vile kundi. Cyril naye alikuwa yuko juu yetu Kamikaze. Alikuwa yuko shule lakini alikuwa ametupita darasa moja. Kwa hiyo tukaenda naye studio siku moja, tuko wote pale, Dax, Case, mimi nini, kwa Manek. Manek kwa studio yake yuko Posta hapo, ilikuwa Posta mitaa ya Posta mpya pale kama kuna sijui Azam, Azam ni Posta gani ile?
Mm. Ni posta ya zamani kwa huku nyuma.
Ya zamani eh? Ya ndo kulikuwa na studio pale. Tukaenda pale nini, Cyril alikuwa anatakiwa afanye chorus na Makamua hiyo siku.
Ah.
Sisi tuko pale studio, Cyril aka record, Makamua akazingua.
Na Makamua mlikuwa mnampenda nini mkali kwanza?
Makamua star, yani hapo Makamua, yani ukimpigia simu kwanza ukiongea na Makamua unajua da.
Ashikiki yani.
Si unajua yani noma yani. Basi kampigia Makamua, Makamua, ah bwana nakuja studio, si unajua zile.
Time change. Aha.
Tumekaa sana studio, choma sana mahindi pale. Kuanzia kama saa 1 hadi saa 5 5. Akawa kama amemind Manek. Ah bwana unajua bwana sasa mbona jamaa aji nini?
Za usiku.
Usiku. Akawa ameweka ile beat. Sasa ile beat imewekwa, mimi nikawa kama naimba tu. Unajua mzuka studio nini? Manek akanisikia naimba. Akaniambia, ah, hebu imba tena. Nikawa nimeimba. Akaniambia, mbona unaweza kuimba? Kwa nini unachana? Naogopa kinoma, naogopa ile mic sana. Alafu nilikuwa naogopa kusikilizwa kwenye redio. Yaani sio nilikuwa naogopa kuimba. Yaani kama nyimbo yangu mimi nikisikia naona aibu, unajua ile. Yaani mimi kweli watu walikuwa wananisikiliza kweli. Akaniambia unaweza kuimba, jaribu. Nakumbuka ndo mara ya kwanza naenda pale, naingia booth nini, na rekodi. Najisikia kwenye zile speaker za studio zile. Ah!
Kwa mimi?
Ukaona inakuwaje?
Sema huyu mimi, yani sikulala hiyo siku.
Mm.
Maana akaniambia bwana unaweza, akanifundisha jinsi ya kuimba, nikarekodi ile chorus ya Kamikaze nakumbuka. Basi tukachukua CD, nikaomba mimi wanipe CD, nikaenda nao nyumbani. Nikaingia kwenye nika home, usiku hapo kama saa 8 nimechelewa kurudi. Nikaweka CD, nimesemwa sana, ulikuwa wapi nini nini? Nikasema fresh, nikaweka CD, nasikiliza. Sikulala hiyo siku, nisikiza ile CD, ile chorus kuanzia saa 8 ile hadi saa 12 nakumbuka asubuhi nitakuwa niende shule kesho yake.
Mpaka asubuhi.
Basi nikasikiliza ile CD, nikasema kweli huyu ni mimi naimba. Asubuhi napelekwa shule na usingizi, hujalala jana nini. Sasa wakati wananisema ulikuwa wapi jana, ikabidi niseme nilikuwa studio nini. Nakumbuka nilikuwa na uncle wangu anaitwa Uncle Juve. Yeah, nilikuwa na uncle wangu na sister wangu ananipeleka. Ulikuwa wapi wewe? Unajua hivi na hivi, unaenda shule sasa hivi umechoka, unalala, ushaanza kufuta kufuta mabangi, unajua zile. Ulikuwa wapi wewe mtoto huko huko nje nini? Nikamwambia okay. Nilikuwa nafanya muziki. Unafanya nini? Unaweza kuimba wewe? Ikabidi niwape ile CD sasa. Wakaiweka pale. Sister yangu wa kwanza kusema, huyu sio wewe. Wewe hii CD umechukua. Tukamwambia ni mimi. Akaniambia imba. Sijui kwa nini nilishindwa pale kuimba vile tena. Yaani nilishindwa kabisa. Yaani unajua ile imba. Sasa nilikuwa nikiimba hivi. Yaani natoka yani, unajua.
Mm.
Sister anasema sasa unaona huyu sio wewe. Kwa pale nikafeli mimi. Kama huyu sio wewe nini? Afu hamna kwenda na CD shule, nikaiacha ile CD mimi nikarudi shule.
Mm.
Basi ikaenda Cyril kwa sababu alikuwa anajulikana anafanya muziki, unajua alikuwa wakali kwanza, kwa hiyo ikaenda nini? Ile nyimbo nakumbuka haikutoka, lakini watu wengi sana waliisikia pale studio, maana alikuwa anamsikilizisha kila mtu.
Mm.
Basi Manek akawa ashanijua na namba yake. Likizo nyingine tena nikawa naenda sana kwa Manek. Basi nikazoea hivyo hivyo hivyo. Kuna siku nikaenda na sistangu studio, akaona naimba, akajua kama naimba. Basi ikawa washani, unaimba lakini inabidi shule nako ufanye, unajua.
Mm.
Kaenda nikarekodi nyimbo yangu inaitwa Nimedata, ndio nyimbo yangu ya kwanza mimi kuitoa. Nimedata na we. Nikarekodi ile nyimbo hivyo isha, nikawa tu nayo ndani. Yaani niko nayo tu, nimekaa nayo hivi. Huyo Case, huyo mshikaji wangu ambaye tulikuwa naye kwenye kundi kipindi hicho, ilikuwa kuna station ya TV wanatoa nafasi za kazi, unajua.
Mm.
Kwa hiyo akaenda, naweza nikasema iseme ya Clouds TV walikuwa wanatoa nafasi, ndio inaanza wanatoa nafasi za kazi.
Yeah, it's all right.
Jamaa alikuwa anaweza kuedit. Akaniambia mimi Jux na kamera, sina msanii wa kumshutia video, mimi hamna msanii anaweza kumfuata sasa hivi. Akaniambia kwa hiyo kwa nini ushoot ile nyimbo yako?
Mhm.
Alafu ndo nikaombee kule kazi, yani kama mimi wewe nitakushutia video, utakuwa na mimi ile video yako nikaombee kule, kwa sababu wataona naitumia kama kuedit.
Yeah.
Poa poa. Basi nyumbani kwetu kwa mama Kimara kule, sehemu ya kupakia gari kuna kama garage hivi. Tukaweka kitambaa, nikamchukua sister yangu anaitwa Vivi, nikamwambia vaa chochote kizuri tu, kwa sababu nyimbo ya mapenzi, sina modo hapo, vaa chochote. Kana kuvaa, nikamwambia vaa nguo yako ile nzuri kama unatoka hivi. Basi akavaa na mimi nikavaa nini, tukashoot garage, tukaweka shuka jeupe, tukashoot ile video. Tukashoot ile video, jamaa akaedit nini, alafu unajua ile jamaa yuko excited na anataka kuedit yani siku hiyo hiyo usiku. Yaani tumeshoot, tumemaliza saa 5 usiku hadi saa 9 usiku jamaa kashamaliza kuedit.
Faster faster mzigo utoke.
Mzigo mzee ukaenda, akaenda nao Clouds. Akakubaliwa kazi na ile video bwana. Bwana unaweza.
Mm.
Lakini huyu msanii ni nani? Aloimba hapa mbona anaweza?
Ni mshikaji wangu lakini anaogopa sana kuimba. Akasema ah, mkali huyu. Tuletee CD yake. Akaniambia mimi bwana, nikamwambia mwanangu sitaki kabisa kusikilizwa kwenye redio mwanangu. Yaani naona yani shule mimi nitaona aibu sana unajua yani.
We fala ni.
Yani jamaa unajua ile jamaa anaona sasa wewe
Anaogopa.
Wakati ndo mpunga nini?
vipi, naambia sio nilikuwa nikamwambia no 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 no, kausha mwanangu kausha. Basi akasahau. Kuna siku akaanza kazi jamaa pale, akawa yuko na Dozen, wanatembea sana na Dozen unajua kwa sababu walikuwa wanafanya kazi na ofisi ya Dozen, yani zilienda tabia mshikaji na Dozen na huyo case. Wakawa kutoka ofisi jamaa alikuwa na gari, kwa hiyo Dozen anampa lift nini? Wanatoka nakutana mimi kwa sababu mimi ndio nilikuwa mshikaji wake. Dozen akawa ananiona akaniambia, wewe ndio umeimba ile nyimbo mimi nitaipiga kwenye kipindi changu.
Uko aya.
Nikamwambia sasa usipige kwanza, inabidi niwaambie, unajua nyumbani wakijua mimi naimba sasa hivi nini noma nini. Akaniambia no, mimi napiga. Sitaki kuongelea vibaya, mimi nitapiga kama wewe ni mwanafunzi nini. Nikamwambia usipige bwana brother, kama mimi nitaipiga. Basi tukaishia hivyo. Kesho yake asubuhi naambiwa bwana, yani Dozen aliongea kabla ya kipindi, bwana leo natambulisha nyimbo ya mtu anaitwa Jux. Nyimbo yake inaitwa hivi. Watu wakaanza kunitumia, wananiambia bwana wewe Dozen anasema, Klaus anasema kwamba, alafu Dozen nilikuwa simjui hicho kipindi, nilikuwa sijui hata kama Dozen ni mtangazaji. Kuna mtu wa Klaus FM, kuna jamaa anataka kupiga nyimbo yako amesema unapiga. Nikasikiza radio. Ikapigwa ngoma pale Klaus. Basi ndugu zangu, sister zangu, bwana tumekusikia kwenye radio bwana. Hivi basi nikawa sina, yani siko poa tu. Unajua hata shule sina amani. Sasa wanafunzi walikuwa wako boarding hawajasikia kwenye radio nini. Kwa hiyo katika wale kundi langu mimi ndo nikawa, wakati nilikuwa napiga zile beats tu.
Star.
Kwa hiyo wale wanachana wote mimi ndo nikawa ile na mimi nyimbo yangu inapigwa radio unajua. Basi kaenda nikakumbuka nikatoka tena likizo nikafanya interview. Nikawa sasa nishazoea unajua. Nikarekodi nyimbo nyingine kwa Manek nini. Ikawa hivyo shule wakawa wanaanza kunijua jua kidogo, lakini ndo nilikuwa namaliza. Nakumbuka kwa shina form 4 hapo namaliza Green Acres. Kwa ananijua kidogo. Ndo nikaanza muziki, safari yangu ikaanza hapo ya muziki sasa.
Ile Napata Raha ulirekodi kipindi ambacho umeshamaliza form 4.
Nimeshamaliza. Sasa ile napata raha ile pale ni hata hiyo nimedata nakumbuka ilinipeleka, nilifanya show ya kwanza ya Fiesta.
Napata Raha.
Mimi Diamond, Soprano na msanii mwingine anaitwa mshikaji fulani wa Ilani, nimesahau jina lake. Diamond ndo mara yake ya kwanza anapanda kwenye stage. Mimi hapo na mimi ndo mara ya kwanza. Yaani mimi na Diamond tumepanda stage mara, yani ndo Diamond anaperform kwa watu na mimi ndo mara ya kwanza, Soprano ndo mara ya kwanza. Fiesta yetu ya kwanza yani tumeenda kuperform pale nini. Kwa hiyo mimi nikawa tayari yani ule mziki watu washani, unajua Fiesta ni show kubwa, kwa hiyo watu washaona nini kama nafanya mziki. Kwa hiyo nikawa tayari hata nyumbani wanajua nafanya mziki. Naambia nenda studio, nachelewa kurudi. Ndo nikarekodi Napata Raha sasa. Kodi Napata Raha. Mamangu alinisaidia video yangu ya kwanza kunipa pesa. Ananiambia nataka kushoot video mama, akaniambia sawa, hebu muite yule director tumuone anakushutia. Sio nakupa hela wewe utaenda kufanya vitu vingine. Akamuita director kaja nyumbani, mama akamuelekeza bwana namshutia video hii. Lakini masomo mambo ya uni uni, akamwambia hamna, akamuelekeza vizuri. Nikalipiwa ile video Napata Raha, nikashoot. Napata Raha ndio nyimbo ambayo ikanitambulisha yani tuseme Tanzania, unajua watu wakawa wananijua Jux. Utofauti wa video ulikuwepo yani kwa sababu video nyingi zilikuwa ni video fulani, mimi nilifanya kitu fulani tofauti sana.
Video yake ilikuwa nzuri at that time.
Video ilikuwa kali sana.
Kwa hiyo watu wakanifahamu pale, ndo nilipoanza sasa muziki ile nini. Sikafuata nyimbo nyingine, nyimbo nyingine, nyimbo nyingine, nyimbo nyingine. Yani
Tena up.
Okay, nataka nikuulize swali la kizushi.
yeah.
Unafikiri looks zako zinakufanya njia ya baadhi ya vitu zifunguke haraka kutokana na muonekano wako?
Yeah, naamini hivyo. Yaani naamini kwa sababu kuna unamaanisha kimziki au kwa vitu vingine?
Mziki
Yeah.
au si?
Yeah, naamini kuna mashabiki wangu wanapenda muonekano wangu, hawapendi mziki wangu pia.
Utanashati.
Na kuna wengine wanapenda vyote, na kuna wengine wanapenda mziki, mziki wangu tu bila. Lakini siamini kama kuna mtu yoyote ambaye anapenda mziki wangu apende jinsi mimi ninavyoonekana. Lakini naamini kuna watu ambao wanapenda mimi ninavyoonekana, kuna wengine hawapendi mziki wangu.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nataka tuongelee kuhusu China.
Nataka
Muba sorry. Nataka tuongelee kuhusu China. Katika kufuatilia fuatilia labda kuangalia picha zako na nini whatever. Sijawahi kuona hata siku moja umepost picha huko darasani.
Okay.
Na ukiulizwa unafanya nini China unasema wewe ni mwanafunzi.
Sasa
Unakuwaga na muda gani wa kwenda kusoma? Kwa sababu picha zako zote za China ni za bata tu.
Yaani huyu jamaa anasoma mshikaji wangu.
Nataka kujua muda gani anakuwaga anaingia darasani, alafu ni muda gani ambao anakuwaga anaenda batani.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Mimi niko na wewe John, niko na wewe John.
Hilo swali nimekutana nalo mara nyingi sana kwenye interviews tofauti tofauti wananiambia hivyo. Lakini mara nyingi sana picha zangu za China asoba ni mazingira ambayo nakuwepo, napiga picha za kawaida. Sema nakuwa tu, unajua mimi navaga, nakuwa tu nimevaa vizuri napiga picha. Alafu siamini kama darasani ni sehemu ya kupiga picha, unajua. Yaani kwangu mimi kwamba niseme eti niende darasani nipige picha. Nishawahi kupost, iko post ambayo niko Na sababu ya kupost hiyo post ya darasani, nilikuwa nakumbuka ile siku niliandika siku kama dai bwana leo noma. Niliandika kama kitu nilikuwa nimechoka sana jana, nikapost kitu kwamba bwana leo niko class lakini noma. Nilipost hiyo post lakini siamini kama darasa kwangu mimi ninavyojiwekea kwamba ni kitu ambacho niende class niende kupiga selfies, niko na mwalimu nionyeshe watu kama mimi nasoma.
Mm.
Kwa sababu hamna mtu yote ambaye kuniambia kwamba nenda kasome Jux. Mimi mwenyewe ndo nimeamua.
Aya, tuongelee umbea sasa.
Hapo sorry salama.
Samahani Muba. Ah, Muba wewe tulia kidogo.
Namrudisha kwenye nani kidogo.
Tuongelee umbea. Sawa eh? Kuna demu ulikuwa una date ambaye hadi ulimwimbia wimbo baada ya matatizo yaliyomkuta.
Yeah. Upi?
Tasubiri yule. Tuko pamoja hapo?
Naweza kurekebisha kidogo lakini
Sasa utanirekebisha, niache mimi niulize. Kwa sababu mimi ni kama wananchi.
okay.
Mimi neno langu nenda rudi, sikia. Sikia hapa, sikia pale, ongeza chumvi, yani ndio hivyo.
Yeah, nakuelewa.
Inasemekana kwamba ulikuwa unamdate yule dem ambaye alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko wewe, cha kwanza. Cha pili alikuwa anabeba unga. Na inasemekana kwamba yeye ndo alikuwa sponsor wako. Nataka uniambie mahusiano yako wewe na yule dada na mpaka ukaimba, na ambacho kimetokea kimekufunza wewe kitu gani?
Okay. Ngoja nianze kwanza. Kwanza kabisa cha kwanza ulichosema wewe ambacho kime nini? Ukisema kama kwa sponsor wangu ulikuwa unamaanisha kitu gani? Yaani kwamba
Alikuwa anasimamia show
Alikuwa anasimamia
yani kama alikuwa ananihudumia mimi.
za cheni hivi.
Basi kwanza hiyo sio kweli.
Okay,
Cha kwanza kabisa kwa sababu mimi nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa navaa chain zamani tu kabla hata sikuwa na yeye, unajua nilikuwa nishaanza yani na maisha yangu tofauti yani kabisa, hata yeye mwenyewe kuwa naye nilikuwa nilikuwa navaa chain tayari, nilikuwa na nini, nilikuwa niko kwa hiyo hicho ni sio kweli.
Okay.
Na kingine kweli nilikuwa na date naye na kuhusu swala la matatizo ambayo amempata na kitu ambacho alikuwa anafanya, to be honest kabisa naweza nikasema leo nilikuwa sijui chochote. Kwa sababu labda sijui nilikuwa kuna vitu nimejifunza sana kwa sababu nilikuwa namuona anasafiri ndio anafanya vitu vyake, lakini alikuwa ananiambia kuna vitu anavifanya vingine, yani kwamba alikuwa na biashara zake zingine anafanya.
Anavaa vizuri, anampunga.
Alikuwa nakumbuka alikuwa na duka kwenye mall fulani hapa hii barabara ya Mikocheni, alikuwa na duka la cosmetics pale. Alisema kuna nyumba anapangisha. Sikuenda sana deep kwa sababu tuko ndio tuna date, lakini sikutaka kuenda sana zaidi kwa sababu tukakufikia huko unajua. Lakini alikuwa ananiambia kuna biashara anafanya, nilikuwa naamini hivyo. Unajua kama kuna vitu anafanya nini. Kwa hiyo sikumfuatilia sana, lakini sikuwahi kujua kama anafanya hivyo kabisa.
Ilikufunza nini? Yaani ile nataka uniambie siku ambayo ulisikia kwamba yule dem kadakwa.
Ana deal na mambo hayo.
Yaani umeona ile picha ambayo wote tumeiona.
Hiyo siku nakumbuka mimi nilikuwa niko China, niko shule. Alikuwa amekuja yeye, alikuja akakaa na mimi kama mwezi mmoja hivi. Akaondoka. Kuondoka akaniambia nakuja tena. Umenielewa? Nikamwambia sawa. Sasa wakati anakuja alinicheki mimi akaniambia kwamba mimi nakuja siku yoyote. Umenielewa? Kuna kitu nataka nimwekee order kule. Akaniambia niwekee kitu fulani order, mimi nakuja siku yoyote next week. Nikamwambia niambie siku, akaniambia nitakwambia lakini wewe niwekee tu order. Basi akapotea kama siku tatu, kawa sijawasiliana naye kwenye simu, nikawa napigia watu ndugu zake nini, wakaniambia mpati hivyo. Basi ikawa mimi na wasiwasi hiyo wiki alikuwa anakuja ikatakiwa aje afu turudi wote huko. Kwa hiyo ikafika hadi ile siku mimi inabidi nirudi kesho yake, naona kimya, hajanipigia aji, na ndugu zake wanasema hawajui alipo, hajawacheki simu yake haipatikani. Akanipigia simu ile siku ambayo naondoka na nakusanya mizigo yangu niondoke mchana. Anapiga simu ananiambia kwamba nimepata matatizo. Kuna namba ya private. Naambia sipona sikuelewi matatizo umepata kivipi? Ananiambia nilikuwa nakuja huko nimekamatwa na matatizo. Nikamwambia kivipi? Mbona yani siuelewi umekamatwa kwa nini ukamatwe wakati ulikuwa unakuja huko? Wewe jua tu hivyo, lakini waambie tu ndugu yangu na matatizo, ndugu zangu nini. Tukaishia hapo. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa nisielewi, nikampigia kaka yake, nikamwambia bwana kanipigia nani? Kaniambia alikuwa hapatikani ana matatizo, hata nyinyi mlikuwa hamna amani nini. Waliniuliza, kaniambia da bwana noma. Basi kwa hiyo mimi nikawa sijui ni nini kimempata. Baada ya nikasafiri nikaja hadi huku Bongo nakumbuka. Ndio zikaanza zile picha nini, na mimi nikajua hapo kumbe kile ndio sababu ilomkamatisha. Yani sijui yani nikasema da bwana, yani sikuamini kwanza kabisa macho yangu. Nikasema yani kwa hizi siku zote ilikuwa ni hivi, mimi sijui hivi. Basi watu wote familia yangu wakawa wananiambia bwana wewe unakuwa na mtu yuko hivi. Yani ni katika, naweza kusema katika maisha yangu kitu ambacho yani kuna kitu ambacho kilinichanganya sana kwa muda. Kilikuwa hicho kitu. Yani siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Yani ule muda ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu.
Ulikuwa unampenda?
Yeah, nilikuwa nampenda.
Okay. So Unaweza ukanijibu au usinijibu kwa sababu ni la kizushi sana. Kama leo akitokea hapa pap, utakuwa naye au hutakuwa naye?
Sitakuwa naye.
Yaani nataka muulize hivyo hivyo.
Okay.
Yaani ungesema kwamba okay.
Endelea kama una swali jingine, kama hauna nikanyage twende.
Yes, ndo nasema swali jingine.
Okay.
Wewe nakumbuka ulikuwa na wenzako mnajiita wakacha. Yes. Ghafla tukaona kimya. Umenielewa? Mara tunasikia yani wewe uko na Cyril, mara yule mshikaji mwingine akawa haonekani. Tunataka kujua imeishaje Wakacha na kama inakuja inaendelea vipi yani, kwa sababu kila mtu
Wale washikaji zako eh?
Yaani project.
tunamuona anafanya mambo yake.
Wakacha nipo. Cyril yupo, kuna jamaa anaitwa Jiga Flow yupo naye. Unajua sababu kubwa naweza nikasema mimi ndo
Wewe ndio umejitenga.
labda nimerudisha kidogo yani sio kurudisha nyuma, yani nimechelewesha vitu kwa sababu mimi nakuwa mara nyingi sipo. Na mimi sasa hivi nimeshakuwa msanii najitegemea. Kwa hiyo napopataga nafasi ya kuja Tanzania kuna vitu vyangu inabidi nivifanye, vya kundi pia nifanye, kwa kwa muda mdogo sana unanibana. Lakini sasa hivi tushafanya nyimbo zipo. Cyril yupo na Cyril unajua ni msanii pekee anafanya kazi kama yeye. Lakini wakati haijafa ipo. Sema tunataka tu, kwa sababu muda mrefu sana hatujatoa nyimbo. Tunataka turudi kwa muziki ushabadilika sasa hivi unajua. Yaani sio kama zamani tunatoka nini. Yaani sasa hivi ukitaka attention ya wananchi lazima ufanye kitu tofauti na kikubwa. Kwa hiyo tunajipanga tufanye kitu kizuri, lakini kwa wakati haijafa ni ipo kabisa na tuna plans na nini. Na tunashukuru sana mashabiki zetu wana moyo. Miaka karibia miwili hatujatoa kitu lakini bado watu wanauliza, kwa hiyo hatutaki kuangusha, lakini wakati haipo.
Kama Muba. Aya, let's talk V.
Yeah.
Watu wengi wamekuja hapa kwenye kipindi. Wengine wanakaa kwenye kiti ulichokaa, wengine wanakaa hapa.
Yeah.
Na kwa mujibu wa research yangu, 80% wanapenda mahusiano yako kati ya wewe na V.
Yeah.
Nataka uniambie V ulikutana naye wapi? Na wakati unamtongoza, sawa eh?
Yeah.
Ulikuwa umetoa ule wimbo.
Yeah, afu ule ule mwaka nitasubiri.
Umekukosti ule?
Yaani kipindi kile kile.
Bwana ule ujue Agent Cost naweza nikasema kwamba ujue nitasubiri ni nyimbo ambayo sikupanga ni rekodi unajua. Sema nilikuwa ndio nimekwambia nimefika Bongo nishaona zile picha ile habari nini.
You was shocked.
Alafu hiyo hiyo time Maneke anapiga simu ananiambia Jux, inabidi urekodi nyimbo watu wameshasubiri. Yaani umetoa, yani umekaa muda mrefu bila nyimbo. Naenda studio inabidi ningeimba nyimbo ya mapenzi unajua, nyingine tu. Lakini kila ni yani akili yangu ilikuwa ipo kule bado. Yani ai bwana ni kweli, kwa hiyo sasa inakuwaje? Unajua niko studio Maneke ananiambia bwana vipi utaweza kufanya? Mimi naambia bwana Maneke, akatokea Bob mdogo wake Maneke. Akaniambia Jux, basi imba hicho kitu unachokifikiria basi.
Kwa sababu alikusoma.
Bwana hebu basi tufanye kitu fulani. Nikamwambia bwana Akaniambia wewe fanya basi, itakusaidia kibiashara pia kwa sababu ni kweli unajua sometimes kitu cha ukweli kinakuwa nini. Nikamwambia lakini mimi sikupanga, mimi siimbiagi watu nyimbo unajua. Akaniambia just do it kwa sababu haya basi rudi China usifanye nyimbo, watu mashabiki wako wakusahau tena. Kwa sababu huwezi kurekodi sasa hivi. Akasema poa basi. Nakumbuka Maneke akaweka beat. Nikopo mimi na Kaiser, dogo fulani anaitwa Kaiser pale studio na Maneke, tukawa tunasaidiana yani ananiambia bwana hivi maneno nini. Nikaingiza verse ya kwanza nini. Ni nyimbo ambayo niliimba one take. Sijai mimi studio siimbagi yani naweza siongee uongo yani kwamba niingie studio niimbe verse moja, lazima ninarudia rudiaga sana unajua napata yani kitu kidogo yeah.
Perfection, yeah.
Lakini nyimbo ambayo niliimba verse moja one take, chorus one take, ndio nyimbo yangu hiyo tu. Maneke akaniambia, hadi mimi anashangaa vipi? Nikamwambia bana tufanye tu. Kafanya nyimbo ikatoka radio siku ya kwanza tu ile nyimbo ilivyotoka yani ni noma yani watu wote ma Instagram wapi wapi wanaongea hivi na hivi na hivi. Ilikuwa hit siku tatu tu ile nyimbo. Unajua Tanzania vitu wanavyovipenda.
Tanzania tunapenda fitna, he? Kwa hiyo sasa wakati unamzengea V na ule wimbo ikawaje?
Yeah. Basi ikaenda nakumbuka kwa sababu nilikuwa katika nini za kurekodi, Vini nikutana naye kwa Pancho studio. Nilikuwa na nyimbo kwa Pancho pale, nisubiri ishatoka. Pancho nikafanya nyimbo, nikamwambia nataka nimshirikishe msichana ambaye anaweza ku rap yoyote. Nani kupo hamna msichana ana rap. Nikamwambia kuna msichana yupo hapa studio, Vanessa alikuwa na nyimbo kipindi hicho. Msikilize. Akaniplay nyimbo za Vanessa pale studio. Ana rap sana. Unajua Vanessa tena rap mzee zile za Kiingereza Kiingereza kingi sana nini. Nikasikiliza pale. Nikamwambia huyu mkali lakini sasa inabidi kidogo tumbadilishe, simbe sana Kiingereza.
Awe Mswahili.
Akasema poa, naweza kuongea naye. Kumpigia simu, akampigia pale pale Vanessa simu, akamwambia kuna jamaa anaitwa Jux. Nakumbuka Pancho tu alisema ananifahamu, sio kwa anifahamu kipindi hicho. Akampigia simu sema Akaambia huyu rafiki yangu sana. Vanessa akasema, mimi bwana sitaki kufanya collab tu za nini. Akaambia huyu mshikaji wangu sana, naomba ufanye. Akakubali Vanessa. Basi next day tukakutana studio. Vanessa akaja, mimi nikawepo pale studio, akasikiliza nyimbo, Gosby alikuwepo pia.
Na ulijipanga vipi? Naona ulivyotupia.
Eh? Hamna, mimi natupia siku zote tu.
Kama nakuona ulivyotupia siku ile ya.
Yaani mimi 24/7 waga natupia, siangalii siku gani na siku gani. Yeah, kwa hiyo tukaenda pale studio, akaja pale akaandika, nakumbuka verse akaingiza. Hatukuongea chochote, kwa namuona tu. Alikuja na rafiki yake, sikumbuki ni nani. Karekodi, akaondoka. Na mimi nikaondoka. Tujaongea chochote. Nilimdrop. Alikuwa na gari. Kwa hiyo alipomaliza akasema mimi nakaa Mbezi, tukaondoka mimi Pancho yeye, nikamdrop Mbezi. Tukashungambia asante sana, akasema poa poa, nikaondoka nikamwacha. Basi tukawa tu nini, naenda kwa Pancho nasikiza ile nyimbo, sina namba yake, ana namba yangu. Basi kulikuwa na show moja inafanyika, ilikuwa inafanyika Kijitonyama pale show kwa show ya Klaus pia. Nikaenda, nilikuwa na nitasubiri tayari, yani nyimbo zangu zinajulikana. Naye alikuja kufanya show pale, alikuja na Navy Kenzo. Navy Kenzo ana bokodo hicho kibokodo, mbona ndio akaja pale. Sasa nilipomuona pale ndo namwangalia sana, yani kuna kitu sijui nini yani, kwa nini namwangalia sana? Sasa huyu yani kitu ambacho kilinivutia sana kwa sababu kuna pale wakati tuko studio, wakati mimi na tunafanya ile nyimbo, alikuwa ni mtu fulani ambaye alinishauri vitu sana vya, akaniambia hii nyimbo ukifanya, kwani alikuwa ananishauri vitu ambavyo sikuwahi kuambiwa na mtu. Yani akaniambia hapa ndio umeiva hivi, lakini unajua wewe ulivyo image yako hivyo hivi, kwani usiwe yani hebu niambie unaimba muziki. Alikuwa kama anafanya interview, unaimba muziki sawa, unafanya muziki, lakini nia yako unataka kujitambulisha kwenye jamii kama wewe ni mwanamuziki wa aina gani? Sijawahi kuulizwa hivyo siku zote na mtu yote. Nikamwambia bwana ni mwimbaji. Haya, mwimbaji unataka kuteka wanawake, unataka kuteka wavulana, unataka kuteka watoto. Lazima ujue hivyo ndo tuanze, tunajua tunafanyaje. Kwa pale studio tulianza, tulikuwa na maongezi fulani ambayo ni madogo, lakini mimi alikuwa na maana sana kwangu.
Na hivi ulikuwa ushamtamani nini basi ukaona sikiliza hata.
Kwa hapo tulikuwa tunaongea tu kawaida, lakini kwa kule sasa alivyoniona vipi vipi studio ile ngoma tunaitoa lini nini nini, nikawa kama nimeanza kuzoeana naye. Unajua? Afu nilikuwa siko sawa yani, unajua niko lonely, yani nipo nipo tu unajua. Basi kwa hiyo kulikuwa na kidude fulani cha kijani hivi anacho. Hadi sasa hivi ninacho hicho kidude. Sijakivaa tu leo hapa. Alikuwa amevaa mkononi, nikamwambia nakitaka hichi kidude nakiomba. Akaniambia this is very special, siwezi kukupa nini. Nikamwambia poa, lakini ningependa sana unipe, yani mimi nimekipenda hicho kidude. Akaniambia poa, akaondoka pale kwenye show. Baadaye akanipigia simu. Akaniambia inakuwaje, uko wapi?
Namba ulitoa wapi?
Tulipeana namba wakati tunaongea hapo, tulipeana namba kwa sababu tulikuwa tusha record nyimbo unajua. Akanipigia akasema, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nimetoka kwenye show, nenda sijui kwa Manek, akaniambia nenda kwa Manek. Akaniambia na nahisi na Real alikuwa anataka sijui tu kuongea na mimi kitu. Nikamwambia nyinyi mko wapi? Akaniambia sisi tuko kwa Abi, ulikuwa kwa Abi mbele. Nikamwambia mimi siwezi kuja huko. Akaniambia njoo chukue kile kidude basi. Nikasema sasa hapa, nikamwambia sawa. Kikatokea kitu sikuenda, unajua, ikawa tu imepita. Kwa kile kidude sasa kikawa sababu mimi na yeye kukutana wawili tu. Nakumbuka kuna siku tena nikamcheki nini, akaniambia anakuja kuchukua kile kidude, alikuwa anakaa Mikocheni. Nikaenda nini? Kwa kwenye gari, akaingia kwenye gari, nilikuwa nimfuata anapokaa, tukawa tuko wawili tu. Akanipa kile kidude cha mkononi. Basi nikamwambia
Cheki tunavyosikiliza eh? Muba kama anaangalia movie alafu umeme umezimika ghafla. Muba.
basi akawa ananiambia jamaa sikiza sana.
Cheki.
Akawa ananiambia kwamba pole kwa matatizo, najua jinsi gani nini, unajua.
Tunasikiliza wote wala.
Akaniambia if you don't mind, naomba nikuulize maswali nini. Unasema unajisikiaje? Maswali kama vile ulikuwa unajua hivyo. Nikamwambia mimi nilikuwa sijui. Akaniambia kweli lakini ulikuwa hujui. Nakaa naye nikamwambia kwani mtu wa kwanza ambaye nilimwambia yani situation nzima ilivyokuwa kuliko mtu yani hata interviews yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumwambia kila kitu. Akaniambia pole na matatizo nini, lakini vitu ni maisha pia, unajua vitu vinatokea nini. Tukawa tumezoeana hivyo. Basi tukawa tumezoeana, inaenda inaenda hivyo tunakutana.
Mka connect.
Kuna vitu fulani hivi tukaenda mara mwisho tumeenda studio tukafanya nyimbo nyingine kwa Manek. Yeah. Nakumbuka nilikuwa nina Cyrock kwenye gari yangu wakati nilimfuata, yani kwa tushakutana sana. Nikamfuata Mikocheni, tukaenda studio. Tukafika studio, Manek akatuambia tusubiri ana kazi nje. Tukafika tukawa tumekaa kwenye gari tunakunywa. Nilikuwa na Cyrock, tulikuwa tunakunywa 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 katika gari pale. Vitu vika, unajua kwenye system vitu vikiingia tena. Tukawa kama tumezoeana fulani hivi.
Basi.
Basi story ishie hapo.
Nataka nimuulize kitu.
Cheki cheki Muba.
Bwana ishie hapo. Basi tukazoeana hivyo ndo tukaanzia.
Yeah, nataka nikuulize kitu hapo hapo.
Cheki Muba nini sasa?
Yeah. Kwa jinsi mlivyo sasa hivi,
Yeah.
ukimfumania au ukimkuta na mtu mwingine, utafanyaje? One. Alafu kuna ugumu gani kwa kijana kumdate star?
Hawa wote mastaa sasa.
Ngoja,
Ah, ye naongelea vi, simuongelee yeye.
bwana, nikimfumania na mtu mwingine, kusema kweli sitajua nitafanyaje. Nitajua hapo nitapomkuta, kwa sababu sijawahi kujiwekea kwenye akili yangu siku nikimkuta, na mimi sijawahi kwenye maisha yangu msichana wangu yoyote amesha kudate before nikamkuta yuko na mtu. Kwa hiyo siwezi nikasema nitafanyaje. Unaweza sema labda naweza nikamwacha, naweza nikamkuta pale pale mimi nikakuta sijui itakuwaje. Yaani nikishaona hicho kitu ndio nitajua itakuwa vipi. Hilo ndio swali lako, naweza si ndio hivyo sawa, yani kitu nilichokujibu, right?
Ah, ni wewe ndio mjibu. And then kuna ugumu gani kwa kijana kumdate star? Yaani kuna changamoto zipi ziko katikati hapa?
Kwa upande wangu mimi sioni kuna ugumu wowote kwa sababu tunafanya kitu ambacho tunafanya kitu kimoja, naweza nikasema tuko katika sanaa ya muziki wote tunajua studio ikoje, inachukua muda vipi, tunajua shows zikoje. Yaani mimi najua kila kitu. Akiniambia bwana mimi naenda studio kurecord, akirudi hata kesho asubuhi kutoka kurecord, naelewa. Kwa
Aya.
Mwaka jana wimbo wako ulikuwa
sababu hata mimi
Hajamaliza lakini Muba. Au ulikuwa umemaliza? Au umeshasahau?
sijasahau.
Okay.
Alikuwa shamaliza.
Ya, nilikuwa nasema kwamba yani ni sio ngumu kwangu. Sasa sijui kwa watu wengine, lakini kwangu mimi hamna ugumu wote. Yeah.
Okay, Muba twende.
Mwaka jana wimbo wako ulikuwa yani ni moja kati ya nyimbo zilizochukua tuzo, ulikuwa mwanamuziki, yani ilikuwa nyimbo bora ya R&B. Kuna baadhi ya wasanii na baadhi ya wadau kwamba waliona kama vile ulikuwa umepewa tuzo ambayo haikustahili yani. Maneno maneno tu yani yale bana wewe, kwa sababu watu waliokuwa nao nadhani mwenyewe unakumbuka kwenye ile category unajua eh? Yes, kwa hiyo wewe unazungumziaje kwamba kuna watu wengine kama mimi mwenyewe nikizungumzia nilikuwa nimeona ni sawa tu kwa sababu ni nyimbo ilikuwa kali na ika. Kwa hiyo unazungumziaje watu ambao wanaopenda kuongelea vitu kama hivyo ambavyo
Ya, mimi naweza kusema ndo mtu wa kwanza kusikia kwamba watu wamelalamika pale ile tuzo sikuchukua mimi, kwa sababu katika ile category niingiza nyimbo mbili mimi pale.
yeah.
Nilikuwa na Nitasubiri, nilikuwa na Uzuri Wako pia.
Yeah.
Nilikuwa na Ben Pol, nilikuwa na Damian Soul, nilikuwa na Belle 9 nakumbuka.
Yeah.
Ya, na mimi naona nilifanya kazi pia. Yani sio kwamba kwa mimi binafsi naona kwamba kitu ambacho nimekipata ni kweli natakiwa nikipate, kwa sababu hata mimi kazi yangu naiamini sana naoifanya. Na sikumsikia mtu yoyote akisema kwamba ile tuzo mimi sijawahi kusikia kwa mtu yoyote anasema hivyo.
Aya, tuachane na hiyo.
Yeah.
Tuzungumzie couple. Tunarudi huko.
Yeah.
Kumekuwa kuna kwenye industry. Watu wanatoka, kuna Diamond na Zari, kuna Godzilla na Diamond, kuna Alikiba na Jokate, kulikuwa kuna Diamond na Wema, saizi kuna Idris na Wema plus Mimba,
Yeah. Yeah.
Kuna B12 na nani?
B12 na
B12 na nani?
Na Shade.
Shade.
Du.
Oh.
Alafu kuna Mimba pia.
Wapi kwa Shade?
Hapana. Kwa Shade mimba ingekuwepo ungekuwa unajua.
Ah, okay. Ah, okay.
Ama? Si ndio?
Ah, hamna, wewe unajua vitu vingine hivi ni vya ndani zaidi.
Haya. Sawa. Imeonekana kama
Diva GK.
kutafuta kiki hivi.
Hawa wasanii hawa bado wana shida sana.
Diva na GK. Haya. Imeonekana kama watu wanatafuta kiki hivi kupitia watu ambao wako kwenye industry hiyo hiyo. Wewe unalichukuliaje hili swala? Na unafikiri kwamba sometimes watu wana fake ili mambo yao yaende?
Kwa mimi hapa ninavyofikiria kiukweli kabisa, mimi sijui watu wengine, lakini mimi hapa kwamba kutoka na msichana kwa sababu ya kiki, mimi sikupitia hivyo. Mimi kila msichana ambaye nimekuwa naye, nimekuwa naye kwa sababu ya upendo wangu, unajua. Sasa sijajua kwa wengine, nasikia kweli ana mtu mwingine kiki hivi hivi. Na hizi swali kwangu mimi inaweza kuwa gumu kidogo kwa sababu sijui yani wao wakisha, yani mimi sijawahi kufikiria siku moja niwe na msichana kwa sababu ya kiki, labda niwe na Vanessa kwa sababu watu wanione, sikuwahi kufikiria hivyo. Unajua? Sikuwahi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba chochote kwa hao watu ambao wanaweza wakawa na wasichana kwa sababu ya hivyo vitu nini, lakini mimi siamini kwa hivyo vitu. Yani siamini kwamba unakuwa na msichana kwa kumtumia kitu fulani mnatumiana. Mimi sikuwahi kupitia kwenye hayo maisha na wala I don't believe in that.
Some people wanasema, nishawahi kusikia so mara moja, kwamba wewe ni msanii ambaye unatakiwa uwe kwenye mafanikio kama ambayo Diamond ako nayo, kwa sababu unafanya mziki wako mzuri.
Yeah.
Mimi nimeshawahi kuona una perform mara moja tu, lakini nilikupa heshima.
Kwa sababu uliperform vizuri sana na watu walikupokea sana.
Yeah.
Yaani ulikuwa una shangwe la hatari. Mimi sikutegemea. Kwa hiyo nikawa nimebaki tu naangalia nikasema huyu Jux, nikaambiwa yeye huyo ni Jux. I was like fine. Unafikiri kitu gani Diamond anafanya sawa na wewe haufanyi sawa? Kwa mawazo yako, lakini haimaanishi kwamba haufanyi sawa. Lakini ukiangalia mafanikio, siku ya kwanza wote mlikuwa kwenye stage.
Mafanikio kwa muziki.
Yeah, mimi naweza
Mara yenu ya kwanza.
Kweli kabisa.
Yeah, mimi ninavyoona ni kuna time, unajua kila mtu ana time yake na muda wake. Naweza nikasema mimi nafanya mziki, mziki ni moja ya kitu ambacho nakipenda kukifanya na pia ni kitu ambacho kinaniingizia pesa sasa hivi. Umenielewa? Na pia mimi sifanyi mziki, mimi nafanya biashara, nafanya mziki, nasoma pia, unajua. Na vitu vyote nimeamua nivifanye kwa muda mmoja. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nahisi kwangu mimi hapa mziki, yani hapa na push sana, yani najaribu sana wa mashabiki wangu wasikie kazi zangu wakati si nafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, yani kwamba katika wasanii wote ambao wanaishi nje na wako kwenye position kama yangu na kuendelea hivi, nyimbo zao zinaingia kwenye charts, wanafanya shows, ni wachache sana. Umenielewa? Kwa muda mwingi wangu sana nautumia kwenye vitu vingi zaidi, sio mziki tu. Umenielewa? Hiyo pia sio sababu ya kusema kwamba mimi siwezi nikawa labda nafanya, yani labda nani ana mafanikio zaidi. Nahisi ni time, kila kitu kina time yake, unajua.
Haya, let's wrap it up.
Yeah.
Kuna kipindi kulikuwa ulipost picture ya mansion. Alafu ikasemekana kwamba hiyo nyumba sio ya kwako.
Yeah.
Ulipiga tu picha.
Yeah.
Naomba uniambie kuhusu hiyo story.
Siku zote mimi kwenye Instagram naweza hapo kitu chochote ambacho unaona nakipost nikakiandika this is mine au my, siwezi kupost kitu ambacho sio, yani cha uongo. Mimi naogopa sana future, yani siwezi kufanya kitu ambacho nini. Ile nyumba ni yangu mimi mwenyewe, yani ni yangu. Siwezi kwenda deep sana nikasema iko vipi vipi, lakini ni nyumba yangu ambayo inaendelea sasa hivi. Mwenyezi Mungu akinisaidia siku za mbeleni karibuni tu naweza nikaenda pale nikahamia. Yeah, that's it. Ni yangu mimi mwenyewe na siwezi nikapost kitu chochote ambacho kinasema changu kwenye Instagram, watu wanaangalia, watu zaidi ya 800,000
Kama unavompost via for soa kwako eti itakuwa mieyusho.
yeah, haiwezekani. Yani sio siko hivyo.
Haya.
Yeah.
Kuna saizi kumekuwa kuna wimbi, yani swali nauliza mpaka nachoka kumamake. Kumekuwa kuna wimbi la wasanii wa kibongo kwenda SA kufanya video. Wote wakubwa, wadogo, kwa kila mwenye uwezo.
Yeah.
Why? Kwa nini hazitengenezwi video hapa? Kuna umuhimu gani kwa watu kufunga safari kwenda South Africa wakati kama ni uwezo wa kumleta Godfather ama Clarence Peters ama nani aje hapa shoot?
Yeah,
Why are we going to South Africa?
unapata, kwa mimi ninavyoona, unapata quality nzuri sana kwa bei nafuu. Na bei nafuu unayoizungumzia unaweza ukasema ni so uongo, watu wanashoot video kwa dola 20,000, 30,000. Hiyo quality ya, yani hiyo dola 30,000, dola 20,000 kwa video ambazo tunatoka nazo South Africa. Kiukweli kabisa hata mnaona jamani, kazi za South Africa hata zikija hapa na video ambazo ziko nyumbani, utofauti unaonekana kabisa quality nini. Ile video kama tungeweza kuishoot nchi nyingine yoyote, hata Marekani inaweza kuwa ni bei zaidi. Lakini kwa South Africa kuna vitu unavipata kwa bei nafuu, kwa quality ambayo ni nzuri. Hapa nyumbani mimi na shoot na video nimeshoot hapa nyumbani zipo.
Kama ile ya gereji.
Lakini hata nikuite nani nimeshoot hapa.
Sasa.
Umenielewa? Lakini naweza nikasema kwamba kuna quality fulani ambayo tuna upungufu, si, naweza kusema wa vifaa kwa madirector wetu, unajua. Madirector wetu wengi sana unaweza kwa labda wanapata hela nyingi sometimes hata hawapati pia, lakini hakuna director hata mmoja ambaye sasa hivi namuona Ans Kana anajitahidi sana, naona anasafiri hata yeye kupata exposure na watu kupata kitu fulani tofauti. Kiukweli kabisa vitu, yani hata ukiweka video ya South Africa na video ya Tanzania ukiangalia mbili hivi inaonekana. Mimi leo nilikuwa naongea asubuhi na Vanessa, nilikuwa naambia nataka nishoot video Bongo. Sio, si nilikuwa natafuta directors ambao hiyo kazi nataka niifanye. Eh bwana. Yani kila nikiangalia kuna vitu navivitaka kule, kama labda sasa hivi nataka nishoot video nitafute labda uhalisia zaidi, labda kuna sehemu niende labda hata gerezani nishoot na wafungwa au hivi. Kwa Tanzania hapa sikufichi itakuwa ni kitu kigumu sana mimi kupata, tofauti na South Africa.
Kupata uhalisia kwa sehemu kama hizo sensitive inakuwa, yeah.
Uhalisia inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo kama hivyo, yani kule kuna vitu vingi vinakuwa vyepesi zaidi ya huko.
Lakini unaweza ukashona uniform nini? Sema akikamata utachezea makofi wewe.
Wakikamata nazo
Yani kuna vitu vingi vigumu.
Utaonekana kama ndio yule polisi traffic alikuwa anachukua hela.
Ya, lakini kule wanaelewa. Kule hata ukitaka gari ya polisi unapewa, ukitaka nini mahakamani unashoot, unajua wanaelewa, lakini huku ni unaweza, lakini ni process kubwa sana, unaweza ukakasirika.
kama nene.
Kitu gani unaogopa katika maisha yako?
Kuwa maskini.
Na kwenu mko wangapi nyinyi?
Tuko watatu.
Wewe mvulana peke yako?
Yeah.
Okay.
Ah, tuko wawili, mimi mdogo wangu na mimi ndo na sister yangu.
Okay, kwa hiyo mko watatu.
Yeah.
Wewe wavulana wawili.
Yeah.
Okay. Let's wrap it up. Cheki maswali ya. Oya.
Huyo akiwa anatafuta karatasi.
Wasanii
Nataka uniambie show ambao umesha kupiga kuingizia mkwanja ambao ukasema sasa natakiwa nifanye muziki tu.
Show yangu nakumbuka ni show ya Tigo Music. Yeah, tulifanya hapa Dar. Hiyo ndo show yangu ambayo iliniingizia hela ambayo sijawahi kupewa before.
Na ndo ile ulifunika sana.
Ah, ndio hiyo naisema eh? Ah, okay, yeah, ile.
Ilikuwa noma ile.
Kwa hiyo ndo show yangu ambayo nilipwa pesa nikasema ya basi kuanzia hapo nikawa yani hiyo ndo yani hela nilipata pesa nyingi za kusema kwamba let me just do this as business. Mimi kitu chochote cha pesa unajua yani mimi mtafutaji natafuta pesa, kwa hiyo kana muziki kama unanipa hela.
Lazima uwe serious.
Unakuaga vitu gani ambavyo vinakufanya uone wivu? Wivu wa kimaendeleo na wivu wa kimapenzi pia. Kwa sababu hivyo ni vitu viwili tofauti.
Acha nianze kwanza kwenye maendeleo.
Maendeleo, yeah.
Mtu ambaye ana umri kama wangu, ambaye yuko kama mimi, ambaye yani sio mlemavu, afu ana vitu ambavyo mimi sina, ile kitu siumii kwa vibaya, ila inanipa yani nasema kwamba hata mimi basi naweza, yani huwaga inanimotivate sana, yani kuona kama da tena hasa yani mtu fulani da na kitu fulani, mimi huwaga siku zote nasema da mimi lazima nifanye kitu zaidi ya kitu fulani.
Wewe huna.
Mimi ndo niko hivyo.
Nice one.
Kwenye mapenzi naweza nikasema kwamba wivu wa mapenzi ni kama nakuwa na bahati sometimes. Unajua mimi wasichana wangu wote ambao nakuwa na date nao ni wasichana ambao mara nyingi sana nakuwa nao pamoja, yani tunakuwa tuko wote, unajua. Na kitu ambacho sasa hiyo imenitengenezea kwamba nikiwa na girlfriend wangu afu mara nyingi sana akiwa labda yani hayuko na mimi, hata kama sema sikiza naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani, sawa najua kabisa naweza, lakini kuna kitu fulani kinanika, nishazoea kuwa naye muda wote, unajua. Yani mimi nikipendaga mwanamke huwa nampenda sana, yani napenda yani na kabisa nataka niwe naye muda wote.
Unaliaga hadi
Ah, kulia sijawahi.
bado washikaji wanacheka. Unaonekana unalia wewe.
Sana na huyo hapa.
No, sijawahi kulia,
anaonekana analia huyu eh.
Na kuzingua bwana.
sijawahi kulia.
Ubao wetu ule pale. Thank you so much, Jay. Nice to meet you, Shemla.
Ah, poa poa.
Kama vipi uje utoe mahari?
Ah, asante sana. Haina noma soon.
So unajua tena?
Sasa mahali sikujipanga mshikaji wangu, kwani unakurupuka?
Sio unakula kula tu mizigo, inabidi uilipie.
Chukulia pale tuandikie.
Unaweza ukafuata wazazi wakwambia huyu kijana huyu.
Haya, si unajua cha kuandika hapo Shemla?
Hapa eh?
Anything nice mtu atasoma kitamfunza kitu, au kama kuna msemo anajua ninavyomuita, kama kuna msemo wa kanga nini, vyovyote vile, just something nice.
Umemsikia anavyokuita kwanza? Shemlaki.
Au si? Mimi naye tutakutana uani. Usahau kumwambia andike jina lake.
Baki naye. Jua anabaki naye.
Naweza nikashuka hivi eh?